Za hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun wa ja'ala min ba'dihi ulamaa wa a'immata mujtahidin wa fuqahaa lil ahkami al-hafidhin wa muhaddithina lil athari al-hamilin wa du'at ila al-huda da'in wa 'anil batil mutafarriqin fahaulai jami'an hum jamalatu hadha ad-dini wa warithatu an-nabiyyin. Ya sayyidi ya Rasul Allah tiba nafsan bi ta'ifatin ya ghaw ila Allah arwahina wa abadanina fadamma sayfi fama dhallu wala wafakhu fakaifa la waqad ikhtaruka rabbana amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, enyi wapenda amani na wale ambao mnatufuatilia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha tena katika vipindi vyetu adhim sana vya kuelimisha watu na kuangalia katika vitu mbalimbali ambavyo mwanadamu anaposikiliza mambo haya aliyekuwa mbali atapata faida na kujitatua kwa jambo lake ambalo limemkamata aidha katika sihiri au chawi au wadui au matatizo mengine katika mfumo wa dua, kumuomba Mwenyezi Mungu katika dua. Na sisi tumekuwa ni watu ambao tunatoa tiba hizi za ruqya au kuwafahamisha watu wamrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi watu waache shirki warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunakwenda kuzungumza as-sihri au kuiongea sihr, na leo nitaizungumza sihri maalum, al-isti'anatu bi khawa'is al-adwiya, yani fil at'amu wal adahati. Na kuizungumza leo au naizungumza ile sihri ambayo inaletwa inatumiwa na wachawi katika mwili wako, alafu inarushwa wewe kama uko nchi za mbali au uko katika maeneo ya mbali, ile sihri inakuja katika njia ya at-ta'am, njia ya chakula, yani unaota unakula au unakuwa umelishwa kitu. Kuna wengine hata wasipoota, lakini kuna mazingira fulani hayo mtu anaweza akatengenezewa chakula, kwa mfano akaalikwa harusini au akaalikwa sehemu, ikawa mtu ametumia chakula chake kile kuileta ile sihri, halafu ikaingia katika mwili ikaleta madhara sihri ile. Wa kaifa yualijuhu, na vipi sihri ile inaweza kutoka katika mwili wake kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikatoka ile sihri baada ya kufanyiwa ruqya au dua mbalimbali, na njia gani ile sihri ya kulishwa au ya chakula inaweza ikatoka. Qala Abdullah ibn Zari', amesema Abdullah Zari', anwaa sihri thamaniya, aina za uchawi ziko namna 80. Amesema Imamu Abdullah Ar-Razi kwamba sihri ziko namna 80. Katika sihri hizo ziko tofauti, kuna sihri al-kiddaniyuna wal-kishdaniyuna, sihri awsafi al-awhami wan-nufus al-qawiyya, hizo kazitaja sihri maalumu. Sihri al-isti'anatu sawa bil arwah al-ardhiyya, sihri ya kutumia majini, sihri ya kulishwa, sihri ya sijui sihri ya tahayyulati bil a'yuni, sihri ya kufumbwa macho, yani wewe unafumbwa macho, chochote kinachofanyika katika maisha yako unakuwa hukioni. Lakini yote tunaacha sihri hizo, tunakwenda hii as-sihri al-isti'anatu bil khawais wal adwiya, uchawi ambao umetengenezwa katika ufundi maalum na mchawi, iwe binadamu au jini, ameutengeneza alafu akakuletea shida, akakulisha katika mwili wako, baadaye vitu vikawa vinatembea mwilini, ukahisi tumbo lako linafura sana, ukahisi matatizo katika mipango ya tumbo. Wa'lam, tambua, la sabilu ila inkari alkhawais fa inna ta'siri almu'attishi mushahada. Mtu yoyote ambaye atakuwa amepata njia za kulishwa uchawi katika namna ya at-ta'ami, kwa namna ya chakula, Aidha fil ahlami, katika ndoto au katika njia nyingine. Almuattishu mushahada, basi uchawi ule baadaye, baada ya muda utaleta ushahidi, yani utajitokeza. Yani unapolishwa tu wewe kitu kibaya cha uchawi kikaingia tumboni, aidha ukila katika umelala au ukila katika njia ya kawaida, mushahadatin fi yaumil akhir, lazima utajionesha katika siku za kawaida. Na ndio maana watu wengi ambao wamelishwa uchawi utawahisha na dalili kadhaa. Nitazitaja dalili, kwa mfano kuhisi tumbo lako linavimba, kuhisi tumbo lako kuna vitu vinatembea, kuhisi tumbo lako linajaa sana, kuhisi kwamba unashiba, yani ukila kidogo tu umeshiba, tumbo linakuwa linajaa gesi sana, yani tumbo linajaa gesi sana, sawa. Kuhisi kutapika, unahisi unaweza kuona unatamani kutapika, ni jambo dogo, ukisikia harufu labda vitunguu saumu labda nini, unahisi kutapika, sawa. Unaweza kulala ukahisi tumbo lako linakuwa kama limoto katika njia mbalimbali. Kwa hiyo akasema tahliku lilkalbi huwa an yud'a sahir, kwa sababu uchawi huu an yud'a sahir, mchawi huwa anaita baadhi ya vitu. Sikiliza vizuri, an yud'a sahir innahu arafu lismu al-a'zam, mchawi anakuwa anajua password, sawa, ya baadhi ya vitu ambavyo anaweza akavivuta vikaja mbele yake akaviunganisha, sawa. An yaarifu ismu al-a'zam, anajua. Kwa mfano anaweza kuchukua yai, lile yai akakaa pale kilingeni kwake akalisanifu lile yai, akalibirua birua, akachukua nyama akaichanganya changanya, akachukua wali akauchanganya changanya, kwa sababu al-urfatu al-sihri yaarifu, anajua arafu al-ismi al-a'zam, kuvuta baadhi ya vitu. Mchawi bwana hahitaji wewe uko Marekani, hahitaji wewe uko Ulaya, hahitaji wewe uko Egypt, hahitaji wewe uko Saudia, hahitaji wewe uko Qatar, uko United Arabic Emirati, hata kama yuko kokote kule, iwe yuko Afrika, iwe yuko mikoani, iwe yuko kokote kule, la yaarifu, wala hahitaji kusafiri kwamba lazima ili ya kuroge apande ndege afike huko. Huwa yaarifu ismul a'zam, yeye anajua zile password za kutengeneza baadhi ya vitu. Kwa hiyo wa anna jinni, atatengeneza wali wake, atatengeneza chakula chake, atatengeneza sawa msosi wake maalum, sawa. Baadaye wa anna aljinni, atatumia jini sasa. Kwa hiyo ili ile sihiri wewe ikufike kitandani kwako uko London, ili ile sihiri ikufike wewe uko California, uko Australia, uko Norway, ile ule ubaya uingie ndani ya mwili wako, lazima apatikane msafiri. Nielewe vizuri, apatikane mtu ambaye atasafiri, atakuja mpaka hapo, alafu wewe atakufunua mdomo, aidha umelala usingizini, utakula ile sihiri. Yatiunahu, lazima atatii. Yani hapa jini sasa na mchawi, atatengeneza mchawi chakula chake cha kichawi, atamwita jini, alafu yule jini atamtii yule mchawi. Na hapa ndo unaona kwamba kuna mawasiliano baina ya majini na wachawi. Yani mchawi akitaka akuroge wewe, lazima awe ana connection baina ya majini wale wa kichawi, wanaitwa hadimu sihri, majini wa kichawi. Kwa hiyo anatengeneza chakula chake cha uchawi, anatengeneza ubaya wake, ili mradi wewe usizae, ili mradi wewe usipate mtoto, ili mradi wewe utembewe na vitu, ili mradi tumbo lako lio linafura, tumbo lako lio linavimba, wewe tumboni mwako kuna mingurumo ya ajabu, sawa. Ukishika ujauzito, ujauzito hauonekani, sawa. Nguvu za kiume wewe huna. Kwa hiyo yatiunahu wa yuqaddimuna lahu min aksara al-umuri. Kwa hiyo pale sasa yule jini akishakuitwa na yule mchawi na kile chakula kipo pale, yuakthara al-umuri, anaambiwa sasa, anapewa amri kwamba tumekuta hapa, tumetengeneza huu uchawi wetu huu ni labda mayai au wali au biriani au chakula au ndizi. Tunataka vyakula hivi vikaingie tumboni kwa Amina, vikaingie tumboni mwa Sada, vikaingie tumboni mwa Ali. Yuko wapi huyu bwana? Amesafiri labda, yuko labda tuseme yuko wapi huko, yuko katika nchi za Ujerumani, yuko labda Southampton, sawa, yuko London, sawa, yuko Kuwait, yuko Arabuni, au yuko Afrika, au yuko mikoani, au yuko Pemba, au yuko Zanzibar. Kwa hiyo tunataka hii sihiri ikaingie ndani ya tumbo lake. Jini atakubali, kwa sababu ni unajua mashetani na wachawi Wanasaidiana baadhuhum ba'dha, wanasaidiana katika kutengeneza mambo ya kuwadhuru watu. Ndio maana Mungu akasema inna Allaha la Mwenyezi Mungu hakubali watu ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika namna yote, kwa sababu haya mambo wanayafanya ni mambo mabaya. Lakini wewe ili mradi utoke huku ujisevu, ndo pale upate dua na upate dawa maalum, na dawa zake zipo za kutoa sihiri, nitakuja kutaja baadaye baada ya kuelezea hii sihiri inaingia na ina madhara kwa namna gani. Kwa hiyo wayuda bisair fi aksar al-umur. Kwa hiyo mchawi anamtuma yule jini katika mambo lake, idha tanfaka an yakuna dhalika sami'un dhaifu al-aqli kalilu tamizu. Kwa hiyo jini anaposikia pale lile jambo, basi anakuwa dhaifu yule jini, yani jini anakuwa dhaifu kwa sababu kashamwita yule binadamu pale wa kichawi kwamba amtimizie haja zake, wa iqiduhu annahu haqqun. Kwa hiyo wanayafanya yale mambo, wao wana itikadi kwamba yale mambo ni mazuri kabisa, yanawapendeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunusuru, kwa sababu idharul batil, hawa washirikina wameikamata batil, batili mbaya ya kumtesa mtu maskini ya Mungu. Wewe hujamkosea mtu, unaishi maisha yako, leo unakwenda kuwekewa sihiri katika tumbo, tumbo linajaa kabisa. Kwa hiyo pale yule jini anasafiri na kile chakula. Tunaanza safari yetu Anasafiri na kile chakula yule jini, wataaqala qalbahu bidhalika wa hassa fi nafsihi naw'un min tarqibi almuhafadhati. Anaruka yule jini, anakwenda kwa njia zake. Kama tunavyojua majini wana nguvu za kwenda nchi yoyote, kwenda kokote, bila hadhatan wahida, kwa sekunde moja. Nabii Sulemani anajua habari zake, ametuelezea kwamba majini ni upepo, rihun ni upepo, upepo ule unakwenda kokote. Kwa hiyo anamwamrisha nenda katika nchi fulani, nenda katika maeneo fulani, nyumba fulani, kuna mtu huyu kalala sasa hivi, nenda kaifikishe amana yetu. Kwa hiyo ile sihiri anabeba yule shetani, anasafiri nayo, anaipeleka, anawasilisha mpaka pale ulipolala au eneo ambalo umelala. Fa idha khassala alkhawfi dhu'ufatul quwiyatul khassa. Kwa hiyo akifika pale yule jini anatumia nguvu ili mradi kuviingiza vile vyakula ndani ya tumbo lako au ndani ya mwili wako. Wewe mwenyewe utajiona tu, zinakuja ndoto uko harusini unakula, zitakuja ndoto unakula embe, zitakuja ndoto unakula wali, zitakuja ndoto unakunywa maji. Kumbe ndio vile vitu anavimimina hafla kabisa. Unaamka asubuhi wewe tayari vinatembea, mwili unachoka sana, sawa, tendo la ndoa huliwezi tena, kazini unasinzia. Kumbe kuna vitu tayari ulishalishwa katika njia ya usingizini, sawa eh? Wabidhalika wa khassa nafsahu ila ruhi fahinaidhin yatamakkana as-sa'ir an yaf'ala, tunakwenda hiyo, yatamakkala sahir an yaf'ala, sawa. Na wakati huo huyo mchawi ndiye anayeongoza lile jambo mpaka ahakikishe kwamba vile vitu vimefika, vimekuingia katika mwili. Kwa hiyo atakuwa anaangalia kwa rada maalum, anaangalia ile kwa aina maalum, katika aina ambayo anatumia. Ahaduhuma, aina ya kwanza, malatfun wa daqun wa minhu mas'arati hadimuhu. Lazima aangalie kile kilicholetwa katika mwili wako, kilivyokuja pale kimeingia kweli, kwa hiyo jini amekifikisha kweli. Na wakati mwingine anaweza kwamba akakifikisha, lakini anataka ajue kwamba kimefika kweli, kinakuletea madhara. Wangapi leo wanaangalia klipu hii washalishwa vitu katika njia ya usingizini na tayari madhara wameyaona katika mitihani mbalimbali. Atakhayulati wal uhudu biluyuni alshuubadin, kwa sababu vinavyokuja vile vitu vya kichawi wewe huvioni, kwa sababu vinakuja katika njia ya kificho. Wa ala anna albasara, kwa sababu macho yako tahaqi wa ishtaghala bishaiin, hayawezi kushughulika wakati wewe unakuwa umelala. Naeleweka vizuri? Wakati wewe ile sihiri inakuja ya chakula, wewe unajiona tunakula chakula, lakini hujui sababu nafsi yako inakuwa imelala. Wal muayyina dula ghairi, na vile vyakula vinakuwa vishapewa laana, yani vimepewa laana yako wewe kwamba vije kwako viwe laana. Kuna watu wanalaaniwa ndani ya ndoto wamelala, wanapata laana zile ambazo wachawi wamewalaani katika mitihani yao maisha. Alla tara shu'ubudatil hilfu yudhhiru amali wa yudhhibu alayhi. Kwa hiyo pale unapokula vile vyakula ndo zile kazi zake sasa, vile vyakula ndo vinadhihirika asubuhi au ndani ya maisha yako kwa wiki ile ambayo umekula vile vyakula vya kichawi, ndo yale mambo yanakuwa yanadhihirika. Wa babu sahir, ule mlango wa kichawi umefunguliwa. Lianna la asbaban ma'lumatin yanfiduha, kwa sababu maalum ambavyo vyakula vile vimekuja kwa sababu maalum, sababu maalum imepatikana, vile vyakula vimekuja katika njia ile. Wa hadhihi al-umuri Asbahatu maalumatan, na kwa amri hii wewe unamka asubuhi tayari ushaharibiwa, tayari ushakuwa mgonjwa. Kila aliyelishwa kitu ndani ya ndoto kikawa kibaya, akaishi dalili nilizozitaja, basi tayari amekuwa mgonjwa. Lakini wa kaifa nualiju hadhihi alahali, ya tunaweza kujitatua katika hali hii shekhe kwa namna gani? Manake tayari tushapata sihiri hiyo, usiku hatulali, tumelishwa sihiri ya aina mbalimbali, na kwenda haraka haraka ili mradi kukupa wewe kheri ambayo unaweza kuitoa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kuna mambo lazima uyaandae katika jambo hili, umuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika kutafuta dawa au kutafuta tiba. Pendelea sana kufanya tiba hii ili mradi uitoe sihir. Tafuta dawa ya mkundekunde. Tunasema mkundekunde unafahamika. Mkundekunde ule chukua aidha wa unga au mkundekunde wa kawaida. Mkundekunde wa unga au majani ya mkundekunde vile vile ana shida, au mzizi wa mkundekunde haina shida yoyote ile. Utasoma baadhi ya dua ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta katika Qur'ani, na hizi ni aya maalum zinaitwa faqu sihri, aya za kubatilisha sihri. Chukua mkunde kunde wako vizuri, ukiona umelishwa vitu singizini hujaelewa elewa, na umeanza tumbo linakuuma, matatizo yameanza, vitu vinakutembea, jasho jingi, mingurumo katika tumbo, tumbo kujaa gesi katika mitihani mbalimbali na uelewi, basi unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma aya hizi. Aya ya kwanza sawa, unaisoma pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaelezea habari za Nabii Musa, ile aya katika Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu anasema wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talfaqu ma yafiqun fawaqa'a al-haqqu wa batal ma kanu ya'malun fawaqa'a al-haqqu wa batal ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-sa'arata as-sajidin wa ulqiya as-sa'arata as-sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Pale Mwenyezi Mungu aliposema wa uhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talfaqu ma yafiqun, pale tulipompelekea wahai Nabii Musa, pale wachawi wa Firauni walipokuja wakaonesha makarama yao, tukamwambia tupa bakora yako, sawa, wabatal ma kanu ya'malun, walivyovitengeneza wao vitu vya uchawi vitabatilika. Kumbuka na wewe tayari washatengeneza vitu wamekutia katika mwili wako, tunavibatilisha. Utasoma aya hiyo mpaka ukifika pale wa ulqiya sarata sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, hapo mpaka aya hiyo. Lakini aya hiyo utaisoma, utakuwa unairudia rudia katika mkunde kunde. Mkunde kunde ule baadaye utachemsha, utakula kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja usiku. Lakini aya nyingine katika suratu Al-A'raf hiyo hiyo pale wa ulqiya saharata sajidin. Hebu utalirudia neno hili wa ulqiya saharata sajidin, wa ulqiya saharata sajidin. Kumbuka pembeni una majani ya mkunde kunde au na mkunde kunde wa unga ambao utauchemsha baadaye, unasomea ule mkunde kunde wa ulqiya saharata sajidin, wa ulqiya saharata sajidin. Utarudia walau mara saba huku unasomea, unapuliza sawa kidogo ule mkunde kunde kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna aya katika surati Yunus, Mwenyezi Mungu pale aliposema a'udhu billahi minash shaitani rajim qala Musa ma jituhum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allaha bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Taqraru hadhihi al-ayati kathiratin hasatin qawluhu ta'ala. Utaisoma aya hii tena utaikithirisha walau mara tano tano, pale Allah aliposema inna Allaha sayubtilu, Mwenyezi Mungu atabatilisha. Kumbuka na wewe una vitu ndani ya mwili wako unavibatilisha. Kwa hiyo utaisoma qala Musa ma jituhum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin wa yahiqqu Allaha bikalimatihi walau kariha almujrim. Taktharu hadhihi alayati kathiratin khassa, utaikithirisha aya hii inna Allaha sayubtilu, Mwenyezi Mungu atabatilisha, atabatilisha. Unabatilisha kutumia mkunde kunde, na mkunde kunde ule unapochemsha ukila tu unaweza kwenda chooni ukaharisha, unaweza kutapika, unaweza kusikia hivi na hivi kwa sababu ya ile sihiri. Lakini aya nyingine ambayo ni ya mwisho kwa leo kwa sababu muda ni mdogo, Pale Mwenyezi Mungu aliposema katika suratu Taha, sawa, afaasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun fataala Allahu almaliku alhaq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbi innahu la yuflihul kafirin wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin wa anta khairur rahimin wa anta khairur rahimin. Unaomba wa anta khairur rahimin, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya ziko 89. Kama uchawi ulivyokuwa na makundi 89, aya hizi ziko 89. Unazisomea katika mkunde kunde, unatumia kwa muda wa siku 7, asubuhi na mchana, biidhnillahi jalla waala, ile siri itaweza kuondoka. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu Magogo Matatu. Wewe ambaye una matatizo, una sihri, tunakukaribisha katika ofisi yetu. Lakini wewe ambaye una matatizo katika nchi mbalimbali, nitafute kwa namba yangu ya simu. Sihri ya kulishwa inatoka njia hii ndogo tu, ipo njia yake kubwa.